Hata kuketi mahali watu wanakujanga kufanya ngono. Hizi hata nashuku ni zenu.
Aya, nikuulize swali, wewe umekuja hapa umepata hizo vitu za hapo.
Eh, ah, ah.
Nyi
Inamaanisha wewe unafanyanga ngono juu umezipata hapo?
nikuulize swali ingine wewe yenye unauliza.
Eh. Eh.
Wewe mumekuja venye si nyinyi si vipofu. Wewe si uko na macho zako mbili?
Of course. Yeah.
Do you have your two eyes? Mumekuja tu mkatafuta any other place mkaona kuja. Mimi hata the first time tumekuja hapa, the first thing we saw is this one. So I'm asking, were you too blind when you came and sat there?
Lakini the way you the way una
Kidogo. No, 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 no. Were you blind ukikuja unakalia juu ya hizi vitu? Were you blind? Ni nini shida yako? Si umekata na simu, uenda nayo, unampeleka kwa mama yake.
Iko wapi?
Shika.
Si hivyo.
Umekujia nini? Si ulikuwa unaenda? Go. Continue going. The same way umeenda, continue going. Kuja hapa. Niweke hiyo kitu. Napeleka kwa mama yako saa hii, sawa? What? Si ulikuwa una run away? Continue running.
Lakini madamu, hii maneno ni kuongea tu.
Hapana. Ulikuwa unapotea. Endelea kupotea.
Sawa basi, unajua hii maneno ikifika mbele itakuwa maneno mbaya.
Unajua siwezi shindana nguvu na wewe.
Sasa tufanye hivi.
Exactly. Exactly.
Si tuongee tu kama masista, we ni kama dadangu madamu.
Exactly. Keti hapa chini.
Si tuongee.
Sit here. Ngoja. Me, don't touch me.
Unaona wewe ni msichana mdogo.
Don't touch me. Sit here. Penye ulikuwa umeketi hapo, sit there.
Please. Aki.
Sit there.
We tufanye hivi.
Bro, kitu moja.
Tuongee. Tuongee tu. Tuongee tumalize. Hii mambo ikishafika huko mbele itakuwa maneno mbaya.
Nataka ujue siwezi bishana na wewe. Sina hiyo nguvu. I don't know why you're crying. Sina hiyo nguvu.
Na sunu
Aki woye, please.
Wewe ni mwanaume, sina hiyo nguvu ya kubishana na wewe.
Aha.
But the moment I go and report this, huyu msichana na huwezi enda na yeye.
Ah, ah.
Sasa nishasema usha.
Why are you crying?
Ah, Aki woye, please. Aki.
Why are you crying?
Ah, Aki woye, usiende.
Ameangusha hiyo CD wapi? Don't go anywhere. Unamwambia ache kubishana na nani?
Nimekuambia mwalimu, madamu
Hii ni ya nani? Hii ni ya nani, Joyce?
ni sawa basi, sisi tushasema tuachane na yule msichana mdogo.
Ni ya nani?
Tutaenda nitafungwa milele.
Nimekwambia mimi siwezi bishana na wewe. Uko na nguvu kuniliko.
Ni sawa basi, si sasa mimi nimekuja tuongee pole pole, unaona naongea pole pole sasa.
Si ndio? Ulikuwa unapotea.
Si tuongee.
I don't know why you're crying. I want you to hold this.
Ah,
Si umsamee.
Si wewe ndio umeiangusha?
ah, mi hadi sijui.
Hiyo skati yake ameitupa. Unaona huyu mzee akitaka si ulikuwa unapotea.
Nimekuambia umsamee.
I want you to run. The same way ulikuwa unapotea.
Hapana, nimerudi, ninaomba msamaha madamu, wewe ni kama sister yangu.
Continue running.
Hii maneno ikifika mbele itakuwa maneno mbaya.
Si ulikuwa unakataa? Si umetaka kunipiga hapa saa hii? Si ndio?
Si sasa
Nikuulize swali. Huyu msichana ako na miaka ngapi?
huyu ni msichana mdogo.
Ako na miaka ngapi?
I think ako na 12 years.
Amesema ako 14 years old. Right?
Yeah.
Nimepata this used condom over there mahali mlikuwa mmeketi. Na nikawaambia, nilikwambia something is happening over here. Something was happening.
Tushaomba msamaha madamu.
Mimi huwezi niomba msamaha.
Yeah, please. Aki.
I'm going to call your
Si hata
Ah, ah, Aki, Aki woye, please.
mama right now.
Aki.
hapana, usimpigie
Don't beg me.
Please.
Don't beg me.
Aki
madamu.
No, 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 no.
woye, please, please, please. Aki.
Mimi usini beg.
Ah, ah, Aki usimwambie woye, please.
How old are you?
Aki woye.
Usimwambie.
Aki ukimwambia mi nitakufa.
I want you to
Aki mamangu aki ataniua.
Huyu ni nani?
Ni chali yangu.
Ni chali yako?
Mm.
Uko na miaka ngapi?
Niko na 25 years.
You're 25.
Yeah.
And how old is she?
She's 14.
14. A minor. 14. Actually, she's not even 15. She's 14 years old.
Si nakwambia
Umekuwa ukihave sex na huyu msee, si ndio?
Ah, ni leo tu.
ni leo.
Wacha kusema ni leo tu. Umemwambia kuja na nini? Hii ni nini? Okay. Mimi nataka ubebe hii kama evidence. Shika, hata tukienda kwa mama yako utaenda no.
Hiki kitu madamu si utupe. Sasa unapeleka kama evidence ya kufanya nini? Si tushakwambia.
Unashikwa kwa sababu umepatwa kwa kichaka na huyu msichana.
Sisi tushakuomba msamaha. Sisi
I want to go with you. Nataka niende nawe kwa mama yako.
hapana, leta hii kitu.
Naenda nawe kwa mama yako right now.
Please. Aki, Aki ukinipeleka kwa mama. Aki mi nitakufa. Aki oye please. Aki usinipeleke kwa mama. Aki unajua mamangu ni mnyama.
Si ashaomba msamaha, si ulete hii kitu.
Nisaidie simu yako basi dakika moja, 1 minute.
Aki, Aki mama ataniua woye. Aki mama akijua hii. Kai.
Hii simu itatumika kama evidence. Don't you dare touch me. Don't you dare touch me. Sawa?
Sawa.
Usijaribu kunishika.
Lakini madamu, si tunakuomba tu msamaha, utusamee na wachane hii maneno.
Ninataka kujua kitu moja. Nimekuuliza ukasema you're 25 years old. Huyu nimemuuliza akasema she's 14. Stop crying. Stop crying. I don't know why you even crying at the first place.
Ah, ah, si hivyo.
Nyamaza.
You were supposed to go to school. You were supposed to go to school, but instead you decided to come with this man here. Mume date naye for how long?
Si sana tangu niingie high school.
Tangu ingia high school.
Eh, eh.
Ndio umeanza kudate na yeye. Wewe uko na bibi?
Hauna bibi.
Yeah.
So huyu babe ulikuwa umesave, hata ndo unamwambia asikuje na uniform.
Lakini tunaomba tu tusamehe. Usi maneno isikuwe mingi.
Oye,
Usitumalize hizi maneno hapa na iishe.
Aki oye ishe, aki usipeleke mbele. Aki mamangu ataniua.
Usipeleke mbele, tumalize hii maneno hapa na.
Mimi nimekuambia nyinyi ndo mtajipeleka.
Si tushaomba msamaha.
Mimi mwezi niomba msamaha juu mimi si mama yake na mimi si mimi umeoffend.
Wewe ndio umetupata.
Ni mimi nimewapata, but because I don't want this case to repeat itself again, sitaki kukua ati mnapita huku mkipatana na tusichana tudogo mnakuja kukulana huku kwa kichaka.
Yeah.
Hata the audacity ya kuleta huyu msichana mdogo kwa kichaka, the audacity. Una nyumba
Sasa wale watu watatupata huku tukibishana bishana madamu, na tushakwambia tukakwambia.
the same way mlipatwa.
Angalia watu wanapita huku.
It's okay, wacha wapite. Wacha wapite.
Wakituona hapa tukishinda hapa tukibishana. Si tumekuambia tusamee.
Unajua hata ndo itakuwa vizuri, ita create attention, watu wakikuja wajue wewe. Unajua hata utapigwa hapa juu ni kama
Hapana, madamu tumalize hii maneno tuende.
He.
Tumalize hizi maneno tuende. Wacha tumalize tu tuende. Ni nini ingine?
Na unajua pia unajua hata nilikuwa nashindwa unapotea nini?
Naona msichana wenyewe anashinda akilia. Si tumalize hii maneno tuende.
Sura yako isharekodiwa. We recorded whatever you're saying right now. We go take this nini to the police station. You're going to be sued for defilement because this is an she's an underage, 14 years old. I don't know why you're crying, Joyce. Why are you crying?
Sasa unaona unashinda mtoto wenyewe anashinda akilia hapa.
Juu yangu ama juu yako?
Sisi tushakuomba msamaha.
Why are you crying because of me? Mumu, usiniombe msamaha juu si mimi umekosea.
Utivu ingekuwa ni brother yako umempata, ungempeleka.
Acha apelekwe mbele. Unakulaji maina, msichana mdogo wa shule.
So inamaanisha wewe upendi brother yako.
Si kitu na kumpenda, ni kufanya haki.
Mimi. Wewe ni kama sister yangu.
Ni kufanya haki. Hebu shika hii kondom, sitaki kushika nipate nikue nini, ibebe venye tu ulikuwa umeibeba kwa hiyo skati yako.
Si tushakwambia madamu tusamee na wachana hii maneno mingi.
Hakuna, hakuna.
Auli.
This girl, I don't know why we're even wasting time over here. Sasa nikuulize Joyce, now you're crying. Are you crying because of me?
Ah ah.
Unalia kwa nini?
Mimi sikuwa najua kitafika hapa.
Nataka kukuuliza. Okay, let me talk to Joyce.
Madamu, sinikupea ngiri moja na hii mambo ishe.
Ngiri moja unakaa ukiniangalia hivi nakaa kupatiwa ngiri moja? Ukiniangalia hivi, do I look like someone to be bribed?
Hii mambo ishe, si utaenda tu hiyo pesa madamu utumie. Hata unaweza enda ununue.
Kufanyia nini? Nifanyie kununua nini?
Unaweza hata nunua hizi vitu za masikio na hii mambo ishe.
Unajisikia vizuri? Hebu fanya hivi, akili yako iko sambamba. Hiyo akili yako unatumia nini?
Sasa unaona msichana wenyewe analia.
Joyce, I want to ask you something. Don't interfere. Nilikupea time na nikakwambia if you want to run away, run away. Unajua hii Kenya ni ndogo. If you want to run away, run away. Now I'm not even talking to you. I want to talk to Joyce.
Okay.
Sasa hata nikikimbia madamu na naona hapa madamu sharekodi.
Nikuulize Joyce. Eh, ndo maana najua huwezi kimbia juu unaona hapa kuna evidence. You can't run away. That's why hata siwezi bishana na wewe. Si uliona tukikimbishana na wewe na huku nikaona ni kazi ya ujinga, hata hakuna haja niende nikavunjikie huko nikibishana na wewe na I have evidence over here.
Sasa nakwambia madamu tusamehe.
Now I have your phone and I have Joyce's phone. Na nataka niulize Joyce maswali. Now you stop crying, Joyce. Be honest. Now nimewapata you sleeping with this person. Wewe ni 14 years old. Ni nini ilikufanya ufanye hivyo? Mbona unaenda kulala na mtu na mbona una have sex na mbona uko in a relationship with him? Why?
Okay, actually amekuwa mzuri ni kwangu.
In which way?
Okay, nikihitaji do nilikuwa namuitisha na ananipea. Kama ni anything labda nahitaji shule ama kama ni trip ama funky.
Kimungu si anisaidie huyo mtu akubali tu hii mambo ishe.
Aki
Nyamaza.
nikimwomba huwa ananipatia na hadi ananiongezea extra money.
Anakulipia trip, anakupea pocket money, anakufanyia nini ingine?
Anything nikimuitisha hadi do labda hadi mum kama hayuko na hajaacha food.
Uko na mama? Uko na baba?
Ah ah, mi ni single mom.
Una baba? Mama. Single mom. Ushaitisha mama yako hizo vitu zote akakosa kukupatia?
Okay, actually life yenye tunakaa mi mamangu haezi afford kunipea hiyo mambo yote. So mi niliona ni mtu mzuri, mtu mwenye mpaka ana care.
Anakia na akakwambia have sex na yeye.
Ni juu mi niliona ni mtu mzuri then.
So uka decide, yes ni mzuri, you can buy me with money and you can have sex with me, you can sleep with me.
Ni juu aliniambia, saa juu amekuwa akinifanyia vizuri kwangu, saa akaniambia kitu yenye naeza mfanyia, at least hata pia afurahie venye mi
Madamu tusamehe hii maneno ishe.
Wewe uko na the only best thing ni kumpatia mwili yako alale nayo.
nilifurahia. Sa sikuwa na otherwise.
Okay, now don't you dare touch me, please.
Lakini tusamehe tu, tusamehe tu madamu.
Don't you dare touch me.
Nini?
Don't you dare. Unajua ina raise attention huko.
Tunakuomba hii maneno ishe.
Watu watakuja hapa, mob justice itakupiga vibaya sana.
Sasa tunakuomba madamu utusamehe na hii maneno ishe.
Now mimi nauliza Joyce maswali. Joyce, don't cry.
Unaona anashinda akilia mtoto.
Sawa?
I understand.
Tunakuomba tu msamehe madamu na wewe utusamehe hii maneno ishe.
Acha niongee na huyu msichana. Acha niongee na huyu msichana. Kuja hapa, Joyce. Sasa nikuulize, Joyce. Okay. I understand umepitia hizo zote. But uli take time ukaenda kuambia teacher wako, ukamwambia what is happening, or even a close friend or a relative umwambie ninapitia hii na mimi juu I don't want to kupata, okay, kupata, usinisongee tafadhali. Ushaifanya hivyo?
Okay, actually mi aliniambia nisikuwe kuwa na stress, anything nikitaka nimwambie.
Nilikuwa
Before
Akaniambia,
nakusaidia tu.
mpatane na yeye, ukipata hizo shida, kuna mtu mwingine ulienda ukaambia akakosa kukusaidia?
mama aliniambia vitu za kwetu at least uzieke zikuwa kama secret, si lazima kila mtu ajue tunapitia shida. So tukapatana na yeye akaniambia atakuwa na sort everything, nikihitaji do atakuwa ananipea. So akaniambia mtu asijue, it's just two of us, ikuwe tu kama siri.
Madamu nakuomba utusamehe maneno ishe. Unaona msichana anashinda kulia tusamehe tu.
Hebu nyamaza. Nyamaza, 'cause she's even making me nikuwe emotional. I don't want you to say anything, okay? I don't want you to say anything. She's a minor, alafu ka take advantage of the situation ati she's going through whatever she's going through in her family. Una take advantage, unaenda kulala na yeye. If you were a good person the way ulikuwa unasema, ungeenda kwa mamake umwambie mimi kama mimi sitaki anything. Wacha nikuwe na msponsor na mlipia school fees. Wacha nikuwe na mbuyia lunch, but nambuyia through you. You didn't do that. Si ndio? You didn't do that.
Lakini madamu si ushaomba msamaha.
No, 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 no. Did you do that? But will take advantage of her situation, ukadecide akulipe. Okay, juu nakufanyia hizi vitu zote, so you pay me with your body. That's what you went through ahead na ukafanya hivyo, si ndio?
Madamu tunakuomba msamaha hii maneno ishe.
Usiniombe, mimi si Mungu. Usiniombe msamaha, mimi si Mungu.
Angalia sisi sasa hivi ushaanza kuwa na giza.
Huyu msichana ataishi, she's crying because maybe, are you regretting this? She's crying because she's maybe regretting what she did. Na umesikia amesema nini? Alifanya hivyo kwa sababu ya situation alikuwa nayo. You as a man, a grown up ass man, you have 25 years old. Mtu ako na akili zake timamu. Ukadecide, let me do this. Let me do this.
Kuna kitu nimekumbuka madamu.
What?
Nikuongezee hii ngiri moja ikiwa ngiri 2 wachane hii maneno.
Huyu kwani huyu ni chizi? Unajua hata tuna waste time hapa.
So tusamee basi, so usisamee hii masama.
Stop crying, stop crying.
So usisamee hii maneno basi ishe.
Stop crying, stop crying. Joyce, stop crying. I understand you very well. I understand you very well. Now, what I want right now, if we are going to report this, because I'm going to report this. This is a case to be reported so that kwa society kusikuwe na another sijui good Samaritan like you mwenye ana take advantage of small girls kama yeye juu ya situations zenye wako nazo. Sawa? Sawa?
Hii madamu tusamee.
Na kama I have your phone, evidence niko nayo, everything I have here. If you want to run away, you can just run away. But nataka kuchukua na wewe moja kwa moja kwa kina Grace hadi kwa mamake. Right now that's what I'm going to do.
Madamu tusamee na wachane hii maneno mingi. Wewe si tusamee tunawachane hii maneno mingi. Sasa tutashinda hapa.
Lakini si uliniambia tutaipatikana, ukaniambia itakuwa kama siri.
Sasa unajua vitu zingine zinafanyikananga lakini nisiseme ni bahati mbaya tu.
Huyu ni 14 years old. She's even wearing her school uniform.
Si tusamee basi mwalimu.
Mimi siwezi wasamee, mimi si Mungu na mimi si mzazi wake. Alafu namwambia nothing is going to happen. We are going to be safe. That's what you promised her. This is so emotional. If you want to run away, you just run away. If you want to run
I wish I could date.
away, just run away. If that's what you want to do.
Si wachane na yeye tu na wachane na yeye wewe madamu.
Bado usinikaribie.
This is a police case. This is a police case.
Si tumalize hii mambo iishe madamu.
Tushamaliza mambo yako, wewe yako inaenda kumaliziwa huko mbele. Kamiti, unaenda kujipata Kamiti prison wewe. You're going to find yourself there. Yes. Juu nimekuuliza swali moja hujajibu. At least yeye amesema reason yenyewe imemfanya afanye hivyo. Nimekuuliza reason yako ni gani? What was it that you saw in her? Yenye ungeenda utafute mwanamke mwingine huko wa umri wako uende mkafanye na yeye vitu umefanya na yeye.
Sasa si mama.
Sababu ilikuwa ipi? Sababu ni ipi?
Sasa unaona wanawake naenda na wanawake wananikataa.
Kevo, sababu ni ipi? Sijui Steve.
Mimi nikaona nikuje niongee na msichana mdogo akakubali.
Wanawake wanakukataa.
Eh, mi sijui.
Kwa nini wanakukataa?
Labda wewe unaweza ona shida zangu uniambie. Mi sijui kwa nini wananikataa.
Si uko na kasoro?
Si uko na kasoro, bibi, uko na kasoro.
Mimi sijui, labda uniambie. Unajua wewe
I don't know you. How will I even know your problem?
Wewe ukiniangalia aje unaona mimi niko na shida gani? Juu mimi hata sijielewi.
Shida ya akili. Uko na shida ya akili.
Hapana, akili yangu iko sawa.
Shida ya akili uko nayo kwa sababu mtu ako na akili yake timamu haizi kuja ku take advantage of this girl.
Si nishakwambia madamu unisamehe.
Mimi nakusamehe kama nani? Kama nani? She's here crying, regretting. You can imagine. Hata ni bahati sana mjepatwa na mob justice huku kwa barabara.
Wewe acha hapo sasa.
Unaenda? You're going? Okay, run away.
Mimi nitakuwa nasaidiwa na nani?
Kuja. Ni nini tena?
Hata kuna kitu nimefikiria madamu.
Ni nini?
Si uachane naye na uachane na huyu nimpeleke nyumbani.
Mi siendi na wewe.
Si ungeachana na mimi tu nimpeleke nyumbani.
Unampeleka nyumbani wapi?
Juu hata sasa hata nikimwacha hapa, si ningempeleka nyumbani tu.
Ukimwacha unampeleka kwako ama kwao?
Kwao, nimpeleke kwao.
Kwa nini unampeleka? Kwa sababu ikiwa ipi?
Nampeleka tu kwa mama yako. Unaona saa hizi kusha kuanza kuwa na giza.
Juu wewe ndio ulikuwa umemleta, si ndio? Ndio unataka kumpe. Do you want to go with him? Unataka kwenda na yeye? Msichana mwenyewe hataki kuenda na wewe.
Sienda.
Sasa nifanye aje?
Hiyo sasa, hiyo nimekuambia utaenda kwa police case.
Si ungeacha tu niende ni
This is a police case. Sawa?
hata madamu wewe, ai.
This is a police case.
Vitu zingine watu huelewangwa, kuwa binadamu.
Na binadamu ni wa akili zingine zinatoshana hivi.
Lakini unafaa kuwa na utu. Vitu zingine
Utu gani? Wewe uko na utu kwa huyu msichana?
unafaa, vitu zingine ukipata kama hizi unafaa unyamazie.
Mimi sasa, mimi Wambui venye niko na akili zangu timamu ninyamazie? Hata Mungu akiwa mbinguni si atanipiga na radi.
Sasa saizi ndio unaanza kufanya huyu msichana ashinde akilia. Si ungeachana saizi tungejulikana nani ningekuwa nishampeleka.
Mimi ndo nimefanya ulie? It's you who did whatever you did. And right now, actually guys, we are heading to, mimi naenda na yeye kwa mama yake saa hizi. Si unajua kwenye anaishi? So we kama utapotea uende upotee, if you want to run away, go run away. We already have your phone. We already have your phone.
Mimi nimeona hata nikikimbia nitaacha mtoto mdogo hapa. Na nyinyi siwajui, ningempeleka kwa mama yake.
Nao nataka ufanye hivi kwa mama yake.
Mtoto mdogo na ulikuwa unanitreat kama bibi yako.
Unasikia?
Mtoto mdogo.
Unasikia?
Si unyamaze aje. Siwache nimpeleke tu. Na hii maneno ishe.
Shadi singeipatana na wewe. Lakini sikuwa najua ka itaenda hapa hapa.
Utusamehe tu na ishe basi. Tunaomba tu msamaha utusamehe na ishe.
Nyamaza. Tunaenda kwa mama yake. One on one, me and you.
Tena kwa mamangu.
One on one, me and you, tuende tuambiane hii story. Sawa?
Hapana.
Unasema hapana nini?
Tukifika huko kwa mama yake mambo itakuwa mingi.
That's what I want.
Hata naweza fungwa. Sasa unataka nifungwe sasa na sina bibi, sina bibi, sina mtoto.
Bas, exactly. Unasikia mama? Hiyo ni shida yako.
Sasa unataka nipotee hivyo?
Now, that's your problem.
Mimi nimekwambia ni kijana kama ule mtu.
That's your problem.
Mimi ni brother kama ule brother yako.
Brother yangu hawezi fanya ujinga kama hii.
Sasa nikifungwa nikiwa hivyo na sijaiona sina mtoto.
Brother yangu hawezi fanya ujinga kama hii.
Nitapotea. Utajua aje madamu?
Brother yangu hawezi fanya ujinga kama hii.
Na hujui mahali yako, na hujui mahali yako.
Watu wafananagi.
Wafananagi saizi
People are different. You are you, my brother is my brother, and you is you.
unajua mahali yako.
Haikuhusu ndwele wala sikio, haikuhusu.
Hujui mahali yako. Na what if ingekuwa ni brother yako amepatikana na kesi kama hii?
Siafungwe, siafungwe. This is a minor. Na again, minor anachukulia minor advantage kwa sababu ako na shida zake, situation zake, unamchukulia advantage. Nao fungwa kama unafungwa. Hebu tuende, twende.
Madamu, acha hii maneno mingi.
Hapana, kama unatu join, join us kwa sababu you don't want, hutaki kesi ikuwe kubwa, si ndio? Endana na sisi.
Madamu, naomba hii maneno.
Twende. Kuja.
Si.